Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa ameweza kuposti hapa. Hii ni video ambayo alikuwa akisupport na kucheza wimbo wa Dogo Paten. Lakini pia hapa yupo na Dvoice na Zuchu mwenyewe. Kwa taarifa ni kwamba hawa vijana wawili ambao nawaona hapo wote wametolewa na, yani wote wameshikwa mkono na Zuchu. Dvoice kusainiwa Wasafi, mtu wa kwanza kumuona na kumwamini na kufanya naye kazi na akamtambulisha kwa Diamond ni Zuchu, ambapo Zuchu alikuwa anajitahidi kumrushia Diamond viklipu vya huyu dogo akiimba Dvoice sasa. Akichana akifanyaje, unajua zile akiambiwa hebu fanya, hebu mwambie afanye hivi, Zuchu anamwambia fanya na nini, anamsaidia pale. Kwa hivyo mwisho wa siku akasainiwa. Kwa hiyo alishikwa mkono na Zuchu, ndio maana hata kipindi Zuchu anafanya interview pale Wasafi na wakamuuliza kuhusu kuolewa, Dvoice alisema sisi upande wa kikeni, manake Dvoice yuko upande wa Zuchu. Dogo Paten pia hivyo hivyo ameshikwa mkono na Zuchu na sasa ndo hivyo yuko mjini na wimbo wake wa Afande unafanya vizuri kweli kweli huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana Zuchu amepost na kusema kwamba hiyo mideni, anasema big sis, Lily Bros love, akaweka emoji ya love. Gini, Dvoice pamoja na Password, Dogo Paten. Kwa kumbe Paten jina lake lingine anaitwa Password. Alafu Dvoice Gini, Dogo Paten Password. Haya bwana, Dvoice akaja akasema jembe lao. Huyu akaja akasema King Zuchu aka Zuchu Minyota, hakika Password sijui Paten yuko mikono salama, mwambie Watanzania tumempokea na goma limepitishwa kuwa la kupasulia mwaka. Anyway, mwambie Password nina mimba yake. Zuchu akaja akasema du, mbona ghafla sana ndugu yangu. Huyu akaja akasema nyie tumpendeni tu Zuchu kama, anasema kwamba nyie tumpendeni Zuchu kama Paten. Anasema Monde akileta mwanamke mwingine tunamkataa kama nchi.